Ruben Neves kama kawaida, mipango yote inapitia kwake, hata ikona naicheza yeye. Menyonga kona ndefu ile, Edu Mendy alikuidondosha ni pazuri. Salem sasa, Salem ameamua kuicheza juu juu. Mitrovic!
Aleksandar Mitrović, top scorer wa kikosi msimu uliopita, akifunga mabao 28 katika michezo 30 ambayo amecheza. Anaonyesha ubora wake wa kile ambacho amekifanya. Nyota wa zamani wa Zenit akicheza pia nyota wa zamani wa Anderlecht, akicheza pia Fulham pamoja na Newcastle pale nchini England. Anaonyesha ubora wake wa kutumia uzuri kabisa utosi wake. Hii ilichezwa ya kwanza, Edu Mendy akidondosha karibu, Salem akatazama ndani, akachonganisha cross. Mitrović ni yeye uso kwa macho akimtazama Edu Mendy, utosi wake umepeleka mpira ambako Edu Mendy ameshindwa kufika. Ni kama buba hivi, aliona Edu Mendy kama inakuja kama inakataa hivi, kujaribu katika harakati za kuokoa mpira imekuwa ngumu, akabaki yuko chini akiwa anaomba maji tu.
الهدف الأول لفريق الهلال سجله اللاعب رقم 9 ألكسندر متروفيتش.
Edu Mendy amepelekwa pabaya, imekuwa ishu ngumu kufikia mpira na Mitrović ameweka uzani sawa sawa. Al Hilal 1, Al Ahly pia 1. Dakika 91 ya mchezo, game imenyanyuka tena upya. Kocha Matias Yazo anawashusha pressure wachezaji wake akiwa anawaambia muda bado upo, acha tuone kama kweli muda upo. Lakini kwake Aleksandar Mitrović anaonyesha sasa game imerejea kwa upande wao, acha tuone mambo yatakavyokuwa. Katika nyakati ngumu kama hizi ndio nyakati ambazo malalamiko, lawama pia hufanyika. Walikuwa wakipoteza muda Al Ahly. Sasa bila shaka watakuwa wanakumbuka zile nyakati ambazo walikuwa wakipoteza. Nikamata game kwa kiasi kikubwa, walikuwa na nafasi ya kufanya jambo kubwa zaidi ya hili. Haya, mambo yamekuwa tofauti.
TV3, TV3, Game on.